Inasemekana kwamba habari za kuaminika, mwanaume mmoja aitwaye Geoffrey, ukipenda mwite Kadama kutoka Germany au Madam Emeka, alitudanganya. Baada ya yale mambo yote yalijitokeza ya kudai kwamba ameshtakiwa, ya kudai kwamba anaenda kotini, ilikuwa ni michoro, ni mipango ya kutafuta pesa. Sogea mbele. Inasemekana baada ya kipindi cha nyuma alipopigana vita na huyo mwanaume aliyemtoa Kenya, ambao labda tuseme ni bwanake the Prince, na kumshikia kisu namna hii, polisi iliingilia kati, na namna mambo ya Germany yanavyoenda, mambo ya asylum ni haraka sana. Unaambia kijana katupwa nje, ilikuwa arudishwe Kenya. Alikuwa hana pa kulala wala pa kuishi, huyu kijana aitwaye the Prince. Mwisho wa siku, kwa sababu mambo yako kwa internet ni mazito, Geoffrey akamchukua huyu kijana kimya kimya, akawa anaishi naye, akamwambia funga mdomo, natakiwa tupate pesa.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Yaani mnajua kila kitu. Online teacher. Kila kitu mnajua nyinyi. Kasoro uchawi tu. Ona. Haya, mtapuru na mkiandikaga hizo mambo sasa. Naona leo tuko papo. Tafiti huko kwa Peter Kioi, mwizi wa nyege. Yaani hata huyu ananyongaga huyu nani anaandika papo. Wewe si unanyonga wewe. Aki wewe ni walai bilai wewe ni kinyongi na kujua. Sina kuonaga Telegram naona andika papo. Kama binadamu vile. Kumbe chini ya maji ni kanini. Lakini pole. Majina yenu nayaona. Hadi profile zinatakiwa kuwa papo. Only you. You where? Mbona mnanifanyia hivi? We Kangindi si Kangindi, sikuelewi. Tapuru guys, tap tap the screen, tap tap the screen tufike 100K na mshare live. It means katika watu 700 mko hapa, it's only 4 people ambao mmeshare live. Everyone share live. Hapo chini, angalia chini hapo, share live. Everyone share live, share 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 share. Watu wanne tu. Hatu hakwendi hivyo. Mungu, hii ugonjwa hii si ilitokaga wapi hii? Hii allergy inanisumbua sana. Share guys. Inanisumbua sana. I don't know. Nimetumia dawa lakini wapi? Daktari ambaye mama daktari mliopo hapa pia mnieleze. Unajua hapa kuna madaktari mko wengi. Mnieleze ni kubaya. Yaani unakaa hivi pua inawasha, unatumia dawa lakini wapi? Inawasha kweli kweli. Tapuru guys, tapuru, tapuru. Ooh, thank you sweetheart. Thank you my Thank you so much. Ooh. Barikiwa mpaka ushangae. Mungu akubariki zaidi. Shukrani sana, shukrani. Ooh. Mungu akuzidishie. Baraka ndo hizo. Igwe, Mungu akupe hapo ulipotoa upate zaidi na zaidi. Fanikiwa mpaka ushangae. Endelea kufanikiwa. Shukrani sana. Shukrani. Yo, yo where? Guys, tapuru, tapuru tufike 100K ili tuanze. Shemeji kaingia. Jabilo kama Jabilo.
Shemeji wa taifa. Shemeji wa taifa mmemwona? Tafuta dawa inaitwa, wait. Aya, nime screenshot. Hiyo nilikuwa sijaiona. Taiangalia baadaye. Shemeji wa taifa, nani yuko wapi? Client wangu yuko wapi? By the way, I'm happy for you guys. Mungu awabariki na wazidishie siku zote yani. Yeah, niliwazungumzia jana. Jana niliwazungumzia jana. Mungu azidi kuwalinda, awape kila hitaji la moyo wenu. Mfanikiwe na mzee watoto mpaka mshangae. Ooh, thank you. Thank you so much. Barikiwa sana. Mungu akubariki pia, akuzidishie. Clemens nini? Sema tena dokta huyo ni. Wait, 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 kuna kitu. Thank you. Thank you Nosh, nimekuelewa. Tapuru guys, tapuru tuanze. Tunaanza na 100K. Na mshare live haraka haraka. To share live, it's only 61 people. Over 900, sijui 900 muko hapa. Fanya haraka haraka tu share live tuanze guys. Yeah. Mambo pekee, mambo sio mabaya na sio mazuri. Makende tu ndio imekatwa. Nimeongezwa makende ya mbuzi, sasa sijui itakuwaje. Unaona hali yangu sio, niko taki. Niko zangu taki hapa, nafanyia upasuaji wa ghafla. Kwa hiyo wewe niombee tu dua, mambo yangu sio mazuri. Mambo yangu yatakuwaje mazuri na Samia anaua watu huko. Haujasikia watu wanavouliwa Tanzania? Mambo sio mazuri. Walai bilai. Tapuru guys, tapuru, tapuru. Bosskhan, we need our majirani emoji. Ni emoji au emote? Nitafanya kesho. Nitafanya kesho, nitawaekea hapo mna nani mnacheza nazo yani. Mtaniambia mnapenda nini na nini. Mtaniambia, ila nitajua mimi mwenyewe mjanja. Nitajua, nitawekea kesho. Nitawekea hapo ambao ametuma hatimi ndio utakuwa na uwezo wa kukomenti na hizo vitu yani. Nitaziweka hapo, ngoja nazitengeneza yani. Anyway, asanteni sana kwa wale ambao mnapeperusha bendera. Nikisema bendera ni hii namna ya hii kitu against ya hii kitu ambayo mmeleta hapa ya papo, ambayo nilikuwa mimi nimeisahau sababu aliileta mwanzo nilikuwa ni mblock, but nikaona sio vibaya niulize. Naumbana siku zote usivamie kitu bila kuuliza. Kumekucha, Enigma ameshafika. Mambo ni mengi, masaa ni machache. So unaona, ningekuwa kukurupuka ningejua labda ametumwa na Peter Kioi. Kumbe kuna mambo yanaendelea chini ya maji na sikumbuki yani. Mungu awabariki sana na muendelee kupush, kusaidiana namna hiyo hapo. Haya, mtap tap guys, tufike 100K before tuanze. Nimestopisha hadi muziki, mnaniongelesha kabla ya muda wangu. Na hiyo sipendi kuzungumza kabla tujafika target. Target ni 100K. Meanwhile, tapuru, tapuru, yani finya, finya kidole, finya mpaka mashetani ipande. Finya mpaka nyege zikuishe za 1997. Yani finya mpaka malaria ikauke. Finya na ushare live haraka haraka. Kupumzika ni mbinguni. Nikikwambia finya maana yake tap tap the screen. Tapuru, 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 tapuru. Na ushare live. Why people, why purple love? Sikia mwingine ndio huyo hapo. Munisaidie kumkanyaga huko chini ya maji guys. Huyo sina shida naye, lakini nyinyi mumkanyage. Sasa ananiuliza mi nini? Nyinyi ndio comment section. Eti why purple, purple love? Unamuuliza nani hapa na kunyongesha? Kwa uone kimeumana. Inaitwa GBV. Hiyo ndio iko against. Nenda ukagoogle hiyo kitu. Au rudi wapi? Unaniongelesha kizungu ghafla wewe. Umenipeleka shule. Kila kitu nikueleweshe mimi. Si niko sawa guys? Unaongea ni capital letter of course, ndio mimi. Mimi naongea ni capital letter. Tapuru guys, tap tap the screen. CGBV au nimekosea? Si ndio hiyo hiyo. Huyo arudi Facebook.
Arudi Facebook huyo. Gender based violence. Exactement. Umesikia hiyo kitu hiyo? Kizungu utakoma. Tapuru guys, na wasubiri nyinyi mi kabla ya kuanza. Na wasubiri mimi, na wasubiri nyinyi. Tap tap the screen. Mbona mlete papo hapa? Sisi ni wa Team White. Oh, sisi ni Team White, lakini leo papo ni muhimu kwa sababu tuko against na kitu ambacho kinaitwa GBV. GBV unajua? Kama hujui nenda Google. Mimi nashangaa mnakuja kuuliza tu maswali. Mimi ndo natakia ni complain. Sasa una complain on behalf. Una wazimu. Eh? Tapuru guys, na wasubiri nyinyi. Mko slow, mko very very slow. Mko watu wengi 1000 mmeshafika hapa. Watu 1000 mmeshafika bado. Tuko dakika ngapi hapa? Dakika 10. Tapuru guys, tapuru before we start our things. Our things tena. Hiyo hiyo. Mtajua wenyewe. Tapuru guys, tapuru. Au na mimi au nivae papo. Unajua lazima niende na mtaratara wenu. Au niweke koti ya papo. Sina papo au sina? Ili na mimi niwe supportive au niwe supportive. Lakini ile ni papo kweli. Ngoja niite mtu aniletee. Tulieni, tulieni. Ngoja sijui kama ni purple ili niwe sana mimi sikutaka kuvaa jacket but niwe supportive kwa kile ambacho nakiona hapo, unaelewa? Mambo ni mengi. Lazima ufocus na watu bwana. Hawa ndo mabosi zako, hawa ndo watu wako. Lazima ufanye kile ambacho Hiyo ni blue. Kumanina, si nimekuambia nasubiri papo iletwe. Sinaweka tu, sijui ni papo ile kala sielewi. Lakini tutajua huko huko. Tapuru guys, tapuru, tapuru. Tufike 100K ili tuanze basi. Nina habari nyingi na mambo mengi, sijui nitaanzia wapi niishie wapi yani, I don't know. Si ni papo au? Si niko very supportive. Mtakoma. Mimi tena lazima nisapoti watu wangu. Sikupanga mimi kuvaa manani haya. Ngoja nifunge ili ikae sawa. Lazima tuwe supportive. Unajua mimi na huwa naheshimu watu wangu ambao wananisupport. Na mimi lazima tusapotiane namna hii hapa. Si niko sawa? Au? Haya, na mimi niko kwenye papo. Sasa na hii ni hii na ni wood, but it's okay. Naone nivue ili ionekane papo peke yake. Hii blue niipoteze. Au? Haya. Lakini nakaa vipi sasa? Jamani. Hii blue inataka itoke hii. Tuifiche. Ili hata binadamu si unaona. Makofi kwangu tafadhali. Makofi, nimejitahidi. Habari zenu, habari zenu, habari zenu. Toa hiyo ya blue, nishatoa nawe. Kwani unaiona hapo? Habari za kushinda guys, naomba kuingia kwenye mood. Meanwhile tuanze kilichotuleta. And thank you so much kwa wale ambao siku zote tuko kwa ajili ya kujifunza. Labda nilikuwa nimesahau. Kwa yule ambaye ameleta hiyo wazo ya kile ambacho kinaendelea, Mungu akubariki sana. Yani nilikuwa na ningekublock, nilijua ni mambo ya Peter Kioi tena, si mnajua. Nikaona hapana, kuuliza sio ujinga. Ndo nikauliza nikaambiwa ni GBV.
Gender against violence. Maana yake hiyo, makofi kizungu hicho. Meanwhile, nawapenda sana, karibuni sana. Kabla hatujaanza, naomba sasa tuweze kwenda na mtaratara wa kile ambacho kimetuleta. Mshare live sasa. Ngoja niweke live kwa story before nianze. Thank you, very important. Gender based violence ndio hiyo hiyo. GBV inaitwa. Mpaka mmenivalisha koti ya papo, aki nyinyi. Si ninawapenda lakini. Haya. Popote ulipo. Mambo vipi, mambo vipi ndugu zangu majirani? Kwa majina anaitwa Generali Host. Host nimedu. Kwa majina anaitwa General Otis Babalao, kipenzi cha warembo, kipenzi cha watu, kubwa la maadui, mtetezi wa wanyonge, ongeza zaidi Mr. Kamau, Mr. Omwami, Mr. Mutiso. Ooh, thank you my darling. Thank you so much. Mungu akubariki akuzidishie. Mr. Omwami, Mr. Kamau, Mr. Mutiso, Mr. Onsare. Yote ni majina yangu, ukiongeza zaidi Mr. Smile. Napenda kufurahi na kucheka sana siku zote za maisha yangu, but ukinikasirisha na kuwa chui mla nyama. Makofi kwangu. Kwa ndugu zangu wa Kale hupenda kunita Kipruto aka Ruto kama kawaida. Ndugu zangu wa Somali naitwa Mahiare, yote ni majina yangu. Tap tap the screen and share the live. Thank you, very important. Mambo yanazidi kuchemka, ni kubaya, ni kubaya zaidi majirani popote mlipo, bila kuchelewesha, we are out of time kwa kizungu. Wow. Mwanamke mmoja aliyopo majuu analalamika mara kwa mara ya msichana wake aliyopo Kenya kumuomba pesa mara kwa mara, na pale inasemekana kwamba mwanamke huyo, oh, ngoja nishukuru kwanza mambo. Thank you. Thank you my darling, thank you. Lazima kwenye chai nini kija, lazima nishukuru mtu wangu. You have to appreciate your people. Thank you. Mwanamke mmoja apatikanaye Germany, mwanamke huyo aitwaye Ooh, thank you. Hao ni focus. Ngoja ni focus.
To relax.
Ngoja ni focus. Thank you, Papa, thank you. Mambo vipi majirani? Ya samahani sana, ndivyo kunavyoenda. Mpoleni sana, poleni. Mwanamke huyo apatikanaye Germany aliolewa na Mnigeria. Mwanamke huyo aitwaye Nyambu anapatikana Germany baada ya kuolewa na Mnigeria mwenye pesa. Yasemekana kwamba msichana wake au binti yake kutoka Kenya amekuwa akimuitisha pesa mara kwa mara, pesa mara kwa mara, na mwanamke huyo analalamika kwamba ametombwa mpaka ametombwa tena. Kiujumla, kumwa imbrakataka, yani amepasuliwa na anataka kutoroka kwa hiyo ndoa. Ana wish angeolewa na mzungu. Mnigeria alichomfanya si kitu cha kawaida. Analalamika kulalamika kwamba majirani popote mlipo, mwepuke wa Nigeria, kuna namna wanavyopasua hiyo kitu, mwisho wa siku hata kutembea na kuwa ngumu. Madam Nyambu, naomba upokee mic utueleweshe what is happen.
To relax. Kuma imechoka kutombwa. I need to relax, nikae kwa ndoa. Msichana wangu aoni hayo. Eh? Aoni hayo, anataka rich life. Nimtolee wapi? Nimtolee wapi? Nimtolee wapi maisha ya pesa? Ah. I wish ningeolewa na mzungu. I need to relax. Kuma imechoka kutombwa.
I wish ningeolewa na mzungu. I need to relax.
Watu wengi wamwambia uliolewa ukiwa unayataka, endelea kutombeka mpaka kieleweke. Hapo hapo tunatuma salamu kwa msichana wake au mtoto wake aliyopo Kenya, ambaye kazi yake ni kuomba pesa, hajui mama yake anapitia mambo gani huko Germany. Msichana popote ulipo, unaitwa Veronica, tunakuomba uweze kupunguza kumomba pesa mama yako mpaka ameamua kuingia kwa mtandao na kudai kwamba hiyo kitu inapeperushwa, inapigwa mpaka inaomba maji ya kunywa. Tafadhali muone huruma mama yako, yeye ndo amekupenda, ndo amekuzaa, lakini pia mambo ni mengi, inabidi uweze kumsikiliza. Haraka haraka tukisonga. Majirani, bila kusisitiza zaidi, pale ambapo mwanaume huyo aitwaye Madale alipoamua kuingilia kati, huku akicheza pono, akingurumisha wanawake zaidi ya 72, huku video mbalimbali zikivuja. Yasemekana kwamba wasichana hao wameungana wakawa kitu kimoja na kumpeleka DCI. Kesi inaambatana na DCI, na huku maangamizi au malalamishi zaidi anayo TWD aweze kutupatia taarifa zaidi.
Na akasema ni huyu Madale. Yeah. So hizo evidence zote mi already nishapeleka kwa DCI, mi nangoja tu wafuatilie. Juu hapa hivi leo mtaambiwa vitu mingi, zingine hata ni uongo. So it's hard to believe. Like saizi ni ngumu kujua nani anaongea ukweli. Yeah, but Madale naye ndiye aliapproach huyu mtu akamwambia ni aniharibie jina. Hizo vitu zote zinafuatiliwa.
Watchdog. Festina, mtumie screenshot na namba ya huyo msee mwenye alikuja kusema nimemtuma akuharibie jina. Watchdog, check your DM. Screenshot zangu na Sanii ndio zina load sahi.
Hizo vitu zote nilishapeleka kwa DCI, au ndio wata follow up na hizo issue. Sasa siwezi gani?
Pandisha Peter Kioi.
Yeah. Au ndio wanafuatilia hizo story.
Mambo yamekuwa mazito.
Watchdog, nimekutumia screenshot za huyu Sanii, huyu Josi akiniambia nao hizo video juu zimetrend, zimeenda, itamsaidia aje? The whole screenshot zinakuja.
Ala.
Madale,
Haya, Baba Zinduna mengi.
Madale,
Hello?
Madale, mambo.
Mambo kwa mambo kwa.
Poa, rada.
Ni nani kati ya Festina na Sania alikuwa anavaa nguo za dem yako?
Demu yangu.
Aya, ni nani kati ya
Festina alikuwa anavaa nguo zangu, si za demu yangu.
sawa, lakini mtu mwenye ametumana hizi details ni baby mama wako. Sijui ni baby mama ako na mimba.
Sina baby mama.
Nimepeana mpaka namba.
Kalen Matonya ni nani?
Sina baby mama. Eh?
Kalen Matonya.
Sijui, si umpige hiyo namba.
Piga hiyo namba. Fanya hivi, piga hiyo namba nimekupatia, umwambie akuje hapa because the girl wanted kufunguka. Ni vile tulinyamaza because mi Madale aliniambia nisiongee kitu na sijawahi ongea.
Your call will be connected shortly.
Hata sina. Wacha ni
Nunua credit. Hebu pandisha huyu demu anajiita Irene hapa, sijui Reina what.
Reina.
Reina ni nani?
Sasa hii story manze inaendelea kunichomea bana.
Unaona? Unaona?
Hii kitu nitaipeleka tu kwa koti. Kila mtu atoe evidence yake.
We demu si uko hapa.
Twende tu kotini bana.
Hello? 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 Hello?
Unaona umejianika?
Hello? Ni aje? Naongea na Kalen Matonya. Okay, Kalen Matonya, kuna hizi video zenye ulitumia Peter Kioi. Hello? Kalen.
Hey.
Hii ni jogoo bana.
Unaona? Unaona? Sasa ni vitu gani mnasema?
Lakini kuna demu hapa anasema ongea. Peter, kuna demu hapa.
Ngoja. Huyu
Stop kwanza, stop kidogo. Tulia hapo hapo, narudi. Nilishawaambia mkileta chai kwangu, mfano umekuja ni anonymous, ukanipa chai, hutowahi kusikia nimetaja muhusika wa chai, hata unikate kichwa, as long as ina evidence. Sasa tatizo lenu munashindwa kuwa na subira.
Munashindwa kuwa na patient kwa kizungu. Munachukua chai, munazipeleka kwa watu mbalimbali. Sasa angalia, unajianika, wameshakujua na mimi nimekuficha kama bangi. Tatizo lenu, mimi nachelewa kujibu message, inakuwa nina chai, kitabu changu kimejaa namna hii hapa. Lazima unisubiri nikufikie. Wewe unapelekea chai Peter Kioi. Chai imeenda si mpaka kwa fulu. Kwa nani? Kwa nani? Sasa angalia umetajwa jina. Wakati mimi nimekuficha kama bangi. Kwa sababu ulikuwa na kiherehere. Ngoja kikurambe sasa. Utajua hujui. Mimi nilikuficha kama bangi. Siwezi kutaja alinipa chai. Uje na sudo, uje na account. Account yako real. As long as kitu ni evidence. Siwezi. Sasa angalia unaanikwa huko. Peter Kioi, wewe Peter Kioi unapeleka chai kwa Peter Kioi ambaye ametudanganya. Una akili kweli? Sasa angalia amekuanika na namba yako ya simu ametoa. Na unajua una mimba. Mambo ni mazito. Focus.
Sani, unaona huyu Sani ako kwa hiyo nyumba.
Nasema ongea.
Wewe Sani, wewe ni wewe.
Sasa unaona mpaka vitu zenye mnanifanya.
Hapana. Hebu.
Utajua mwenyewe. Kiherehere kitawa.
Ona cheki, naweza ongea?
Yes, please.
Lakini surely Madale, like mbona sasa like unajaribu maybe kulipa watu ndio waniharibie jina for no reason? Hiyo inakusaidia aje?
Hasa na pesa gani madam?
Wewe Festina, hizo screenshot unasema hizo najaribu kulipa wasee.
Niko na screenshot zote hapa hivi, hadi niko na wale wasi wote wenye umewa text naambia wadanganye huyu ni Festina nini nini ndio uniharibie jina.
Ukasikiliza
Hiyo itakusaidia na nini surely?
Si tuliona.
Na kwani ngoja niulize swali.
Festina, peana na jina, peana namba, Truth Watchdog apige. Ni nini tunashinda tukifanya hapa kazi zenye hazieleweki?
What chao. Ngoja
Peana namba ya hao wenye wanasema nilikuwa na walipa na watoa mpaka screenshots za messages. Mbona
Sasa hizo screenshots zote ziko, hizo screenshots zote ziko, but yani hapa hivi hao ni watu wa
sikia wewe msichana, wewe Festina, sikia, peana namba
but
nimemblock.
ipige.
ulifanya vibaya kuniharibia jina. Sasa utaendaje huko
No, Watchdog. Watchdog. Hivi ndio mnafanyaga vitu.
utaendaje huko ukulane na demu mwingine alafu unaweka hapo hivyo jina yangu na handles zangu na telegrams zangu nini nini.
Anasema Festina, don't be stupid, sawa? Usianze kubebana ufala.
That's so bad.
Usianze msichana na you know how much wewe ulikuwa karibu unipost mtu wangu.
Hapana,
And mimi sijaomba interview kuchoma kitu yote.
ona, hapana, venye umefanya vibaya,
Festina, hebu funga mdomo wewe msichana.
ufai kuniharibia jina hivyo. Ungekuwa na issue na mimi, you just come uni approach Festina hivi na hivi, mbona
Baada ya mwanamke huyo aitwaye Festina na wenzake kumpeleka Madale kotini, majirani yasemekana kwamba baada ya video zao wakipukuchu pukuchu, maana yake wakitombana. Video mbalimbali zikavuja na chai tukanywa, Telegram ikawaka moto. Hapo mambo yanazidi kuumana, mambo yanazidi kuwa ni mengi, huku inasemekana kwamba kuna mtu ako behind ya hii chai yote mpaka kumwagika. Sasa basi, Festina ajitokeza na kuanza kusafisha jina lake, lakini ukweli pia alikulana na evidence iko ni vile pia huyu kijana pia naonekana pia anapenda kiki na vitu vingine. Bila kuwachelewesha, twende na mtaratara wa kile ambacho kinaendelea. Mwanamke mmoja aitwaye Rumaisa kutoka Tanzania anaamua kuomba ushauri mbalimbali baada ya kugundua kwamba mume wake anapenda kishundu au matako kubwa. Anaomba majirani popote mlipo, mwenye uwezo wa kumwelekeza mazoezi gani afanye au ni dawa gani aweze kunywa ili aweze kumea matako kubwa, ili aepukane na mambo mbalimbali ya mume wake kwenda kuzunguka huku na huku. Rumaisa, chukua mic utueleze unapitia mambo gani.
Jamani, wanaume wa siku hizi wanapenda vishundu na mimi mwenzenu sina. Kutwa nagombana na mume wangu kwamba nifanye mazoezi ya squat. Ndugu yangu, imefika hatua nimeitwa na matako kama sahani, siku nyingine kama wallpaper. Jamani, hili limechoka. Wauza dawa, kama mna dawa yenu nzuri naomba mniambie, au kama kuna mazoezi mazuri naomba niambieni. Jamani, mimi nikitembea sijulikani, nikisimama kwa nyuma naonekana kama mlango, alafu sasa huku mbele ndo mashallahu, mbele kama bastola.
Mpo sasa jamani, nisaidieni kama kuna dawa ya mtu anajua au mazoezi gani, naomba muniambie jamani. Siku mimi nikipata tako, yani huyu mwanamume atanikoma, ndo siku nitapomwacha, maana nitalitikisa, nitalitikisa mpaka mbingu na ardhi zitasikika. Ndugu zangu, mimi nimechoka, nimechoka, sijulikani nikienda mbele, sijulikani nikiwa narudi nyuma, auto reverse. Kwa hiyo jamani, jamani, mtu kuambiwa mpaka una matako kama sahani, it means bado bubwabwa tu hapo biriani kuwekewa nikaliwa.
Eh.
Ndugu zangu, kama una dawa basi comment hapo chini uniambie, au kama kuna mazoezi unayojua basi comment hapo chini uniambie, ili na mimi niweze kuwa na shepu.
Pole sana.
Mmenielewa eh? Nataka niwe na shepu ili nimkomeshe huyu mwanamume. Nataka nimkomeshe kisawasawa, yani sitaki hata kumbakisha. Nataka nimkomeshe ili nikitembea niende mwendo wa ngamia. Upo, si mtu unaenda tota upepo ukikupiga ujulikani, kama hata ukiingia kwenye ukuta mfano unatafutwa uonekani. Lakini yule mwenye matako akiingia tu kwenye ukuta vitako vinabaki pale nyuma, inajulikana kabisa huyu mwanadamu. Lakini mimi mfano ndo nimepigwa na upepo nikaingia kwenye ukuta, si watoto wajua ukuta kweli jamani, watapakana rangi kabisa, kumbe mimi niko pale na suffocate. Hebu nisaidieni hapo kwenye comment section.
Mambo ndo kama hayo, moja kwa moja kutoka kwa Rumaisa akitueleza watu wenye dawa mbalimbali wajitokeze waweze kumsaidia kwa sababu anapitia mambo magumu. Majirani, mambo yanazidi kuchemka. Najua mtashangaa zaidi kwa kile ambacho nimewaletea muda huu. Woto woto aniingize kwenye mood kabla ya kuwaletea ambacho nimewaletea leo. Mungu wangu, naishiwa nguvu. Naishiwa nguvu. It's too much information guys. Woto woto, inasemekana kwamba habari za kuaminika, mwanaume mmoja aitwaye Geoffrey, ukipenda mwite Kadama kutoka Germany au Madam Emeka, alitudanganya. Baada ya yale mambo yote yalijitokeza ya kudai kwamba ameshtakiwa, ya kudai kwamba anaenda kotini, ilikuwa ni michoro, ni mipango ya kutafuta pesa. Sogea mbele. Inasemekana baada ya kipindi cha nyuma alipopigana vita na huyo mwanaume aliyemtoa Kenya, ambao labda tuseme ni bwanake the Prince, na kumshikia kisu namna hii, polisi iliingilia kati, na namna mambo ya Germany yanavyoenda, mambo ya asylum ni haraka sana. Unaambiwa kijana katupwa nje, ilikuwa arudishwe Kenya. Alikuwa hana pa kulala wala pa kuishi, huyu kijana aitwaye the Prince. Mwisho wa siku, kwa sababu mambo yako kwa internet ni mazito, Geoffrey akamchukua huyu kijana kimya kimya, akawa anaishi naye, akamwambia funga mdomo, natakiwa tupate pesa, tumtafute lawyer. Wameshaelekezwa lawyer wa kuweza kumsaidia huyu kijana kuhusu mambo ya kesi, kwa sababu mambo ya asylum seeker Germany, unaambiwa it's very too much information. Sogea mbele. Geoffrey akaja akatulilia machozi, akaanza kucheza game which is good na vitu vingine. Kumbe all along Geoffrey amekuwa akikusanya pesa za kwenda kulipa lawyer wa kumsaidia huyu kijana, na sio yeye na kesi zake. Kesi ambayo Geoffrey alikuwa nayo ni kesi yake ya banki. Walimuuliza pesa ambayo unaipata unaitoa wapi na haufanyi kazi, na sio serikali. Waliitisha tu nani mambo ya PayPal, na ndio maana tulivyozunguka kumtafuta ni nani exactly aliyemshitaki Geoffrey, tulimkosa. Tukimwambia ni Desi, a, tukisema ni huyu a, kila mtu a, kwa sababu hakukuwa na mtu yoyote aliyeshtaki Geoffrey. Naomba kufaint. Mambo ni mazito. It's too much information guys. We, kumbe ndo hivi kunavyoenda. Fyentuka na fyentuka, narudi. Mumesikia?
Baada ya hapo sasa, kijana huyo the Prince alikuwa akiishi na Geoffrey all along chini ya maji. Hizi gemu zote Geoffrey anacheza majirani, anazicheza kijana akiwepo pale. Safari zote Geoffrey akitoka akienda kulala kwa Shiro, akienda wapi, Shiro anajua mchezo wote unavyoenda. Kijana alikuwa pale. Geoffrey amekusanya zaidi ya euro 2000 akazichukua, wakapeleka kwa lawyer. Lawyer ameingilia kati, ameingilia kati, anaingilia kati. Majibu yalitoka jana. Siku zote hizi ambazo mnaziona, Geoffrey alisharudiana na huyu kijana kama kawaida na wanaishi wote. Sasa basi, kuna jambo zito limetokea. Sogea kiti cha mbele. Too much information. Huyu kijana akaleta rafiki mwenzake katika nyumba ya Geoffrey. Geoffrey anatoka kuzunguka kwenye mizunguko yake, anamkuta kijana na Geoffrey, yani kijana yuko hapo na kijana mwingine na Geoffrey, watu watatu. Geoffrey anamwambia wewe unaletea watu ndani ya nyumba, si namna gani? Alikuwa amekunywa, pombe zimemfika hapa. Kijana naye kwa kuwa ameshapata majibu ya kusaidika tena na huyo lawyer, guess what? Majirani purukutukutuja, purukutukutuja, pigana pigana. Geoffrey wanamuinua, rusha kule. Huyu mgeni anajiuliza ni kitu gani kinaendelea hapa? Mgeni anastuka. Unaambia kijana mwingine akashika kisu namna hii, akaambia na kuchinja. Na kuchinja. Mkumbuke ni mara ngapi? Hii ni mara ya pili. Akamwambia na kuchinja na kumaliza, usicheze na mimi. Kwa ina maana huyu kijana alikuwa katika mbio za kurudishwa wapi? Za kurudishwa Kenya. Geoffrey ndo ameingilia kati, akachukua msalaba wa huyu kijana akaubeba kama wa kwake. Mwisho wa siku amegeukwa tena. Wote wote tupeleke na hii mtaratara namna kunavyoenda. It is too much information.
Kila saa anachukua maakaunti zangu, ananihangaisha
Na baada ya hapo sijaendelea, Geoffrey anapata code number kwenye namba yake ya simu. Ni ile ukitaka kuchange password ya account ya mtu, unataka kuchange email, inakuletea kodi kwenye namba. Geoffrey anajiuliza hii namba ni ya nini? Kumbe kijana anataka kuondoka hapo, lakini aondoke na hiyo account ambayo Geoffrey pia huwa anaingia nayo live. Aondoke na pesa zote ambazo Geoffrey anachezea game. Mnaambiwa it is too much information. Ni kubaya. Mtakoma mapenzi safari hii.
kila saa anachukua maakaunti zangu, ananihangaisha na nimemleta Germany for free. Anachukua akaunti na anza upya, nafanikiwa.
Sikia.
Haziwahi fanikiwa Germany. Alafu na yeye anakuja anakuja kai.
Unalia nini? Suliyataka. He? Unatia huruma nani?
Kwani achukua akaunti zangu guys, hata tukikosana na nyinyi, kwani uchukua akaunti zangu?
Si unataka. Tatizo ni wewe unamwendekeza.
Why?
Egisogeneke.
Guys, wacha niwaulize, sitaki hata gift. Kwani uchukua akaunti zangu? Tumekosana. Kwani uchukua akaunti zangu? Akaunti zangu vile ikiruka ukuangi.
Hey. Too much.
Nikicheza na akaunti zangu sikwangi. Kwani uchukua akaunti zangu? Nimekuleta Germany, si ushukuru hiyo tu.
Musiba kujitakia.
Nikichange password sijui anajua aje vitu.
Anajuaje si umemleta nyumbani kwako? Mnaishi wote, atashindwaje kujua password? Huyu vipi huyu? Anatupima bangi.
Una change password but sijui anafanya aje.
Huyu.
Wacha achukue hata zote.
Mambo yanazidi kuwa mengi, masaa ndiyo machache. Geoffrey, mike kwako tena.
Kama uko hapo, mark my word, nakupigia mniambie vile nafanya next.
Kublock kwa simu yake sana.
Kwani ndama wa Kenya mimi na focus na watu wa Kenya.
Dama hawezi kusikiza, asikizange.
Serious? Aha. Cheshimu, cheshimu.
No.
Ajiheshimu wako wote ndani.
Onijui. Chokora.
Ah ah.
Nikwambie kitu yoyote yenye ulinipatia imechukuliwa ikitumika ni jina yako. Sawa?
Of course.
Eh.
Hai.
Na wewe ndio unasema kitu yoyote yenye ulinipea imechukuliwa.
Tabia mbaya unaleta Europe una shukurani.
Eh.
Jiheshimu.
Naambia watu TikTok.
Nawaambia ulikuwa umedipotiwa. Nimekurudisha back.
Mumesikia?
Umesikia?
Bro, iko already TikTok.
Yeah.
Iko live.
Toa.
Thank you.
Mumesikia?
Manze naambia Geoffrey bora analeta mavisanga tena.
Toa.
Ndio hata na
Mbona analeta tena mtaa?
Siri zilivyomwagika ndipo alipopigiwa Shiro aweze kumpigia Geoffrey pia aweze kutoka, kwa sababu it is too much information ambayo inaenda nje. So ile huzuni yote majirani na kuchanga pesa, pesa zilienda kumsaidia tena huyu kijana ambaye alikuwa ameshafukuzwa. Geoffrey, sijui una laana gani Geoffrey, sijui una matatizo gani. Anyway, tuendelee.
Visanga mtaani. Sasa ako on.
Sijui una shida gani.
Manze nilimwambia tu yeah, yeah, nikaichukua ina.
Mtu ananibebea kisu. Si amebeba kisu tena. Si amebeba kisu.
Mimi
Ah,
Si ndio mtu anabeba visu.
usipeleke simu yangu
Amebeba visu.
tapuru guys, tapuru.
fanya
Mtu unamleta jamani, huyu atateseka mpaka akunywe maji.
Ah, ah.
Guys, bye.
tulia.
Wacha nipeleke.
Mambo yakawa ni mengi zaidi na zaidi na zaidi, Geoffrey kuto kusikiliza watu na kujifanya unajua. Mambo yatazidi kuwa mrama kwako kwa sababu umeyataka mwenyewe. Huo unaitwa msiba wa kujitakia. Ngoja tusikilize pia Mpasuka Macho ana lipi la kuzungumza kupitia haya yote ambayo yanaendelea.
Si ulikuwa umemwacha kabisa.
Nilimwona Prince Mwiti, wacha nikwambie, mi huonea watu huruma.
Ehe.
Ulimuonea huruma tena ukamleta. Ah, pia usitukule akili.
Aliripotiwa.
Ile niliwaambia.
Sasa ukaenda ukamsaidia. Wewe uko na wazimu pia wewe, lia huko, acha kudunge kisu huko.
Ah, ala.
Acha ni mute. Uko na wazimu saa zingine.
Unajua niliona watu watamcheka online.
Eh.
Unaona
Umamchekeni, si unaachana na yeye.
hiyo last week nikifurahia, nyie mko mnasema, mnaniuliza Geoffrey kwa nini unafurahia?
Na ambaye hujanifollow, make sure umefollow hii backup account iko hapa tafadhali.
But nilikuwa nafurahia hiyo deportation yake.
Imagine unamrudisha
Na vile alinitusi, alideportiwa. Akaenda akalilia huko kwa akacha kwa maforest.
ukaenda ukamleta.
Nikamwonea huruma.
Ehe.
Ni amjui vile haki mimi nikusaidia.
Acha nikwambie Jofu, huyu kijana achana na yeye.
Mwiti mimi sikusaidia na kusaidianga ile full. Sikusaidianga ile nusu nusu. But ukinitenda.
Achana na huyu kijana, huyu kijana atakuua.
Wow.
Kila wakati mnakosana, mnakosana mkipatana.
Na leo
Follow me guys, follow me.
hiyo ndio shida.
Ai, mwache mkae kama mwezi kaa pamoja basi mwachane na yeye akae na kae vivi yake na ukae vivi yako.
Ah.
Alafu unajua ni demu wani wanamcontrol.
Ehe.
Demu ako Kenya, anamtumia pesa.
Eh.
Demu mwingine ako sijui Gulf, wanamtumia, wanamcontrol.
Mhm.
Saa atakangu nisikia. Ukimwambia enda afanye kakasi kadogo,
Mwache kuattack Chilimo please. Tafadhali. Alishafanya kazi yake. Geoffrey hashauriki, Geoffrey haambiliki. Yoyote ambayo yanamkuta ameyataka mwenyewe. Thank you.
aski.
Sasa utalipata nini?
Atahangaika.
We?
Ah, mi Mwiti nayo. Hii nayo mkiniona na yeye. Guys, msiwahi ni gift.
Yeah.
Nimemnyang'anya vitu zangu. Wacha niwaambie ukweli, mimi siwafichi.
Amekunulia kisu.
Ehe.
Chake tena nilikuwa nimemnunulia, nimemnyang'anya, nimemtupa huko.
Mbali na mambo yote, ngoja nipeleke mtu Shakahola. Sipendi mtu akunielekeza nini nifanye. Anaitwa Pretty. Pretty, let me mute you so utanisikiliza uende kwingine. Mbali na mambo yote, inasemekana kwamba ameendelea mpaka kwenda kumnunulia nguo. Zile nguo na viatu na majaketi kijana anavaa. All along Geoffrey akitoka live anatoa pesa na kununua nguo na mnunulia kijana. Geoffrey huyu anachukua pesa yake tena nyingine anaenda kulipa lawyer.
Akiwaambia anapitia magumu, ana kesi nzito ambayo inamkabili. Majirani, kesi haikuwa ya kwake. Kesi ilikuwa ya huyu kijana amefukuzwa kwenye kampu ya refugee. Kesi yake anaenda kulipwa ile pesa dola nani euro 2000. Yes, zile Timberland mmeona zote zile euro 2000 zote zimeenda mpaka kwa lawyer ili huu kijana kwenda kotini kumtetea. Barua imerudi jana na waongelesha hivi yani jana ya kuonyesha kwa kijana hakuna namna ya kurudishwa nyumbani, amembadilikia tena. Lakini Geoffrey ndo alikuwa anamlisha, anamvisha, anaishi kwake. Yani mambo ni mengi, masaa ni machache. Sasa kwa nini hatudanganye kwamba kesi ni ya kwake? Tuanze kushutumiana, kuanza kutafuta kina Sandra, maana Miti the one si wa kina nani, shutuka less, shutuka less. Tuanze kuambia nyinyi watu wabaya. Geoffrey anatuangalia na jicho la kumanina. Ana kazi ya kutuambia waache tu, waache tu, but behind the tent anajua ni kitu gani kinaendelea. Anatudanganya hadi tukalia makelele tukapiga kwa ukuta. Why Geoffrey Kadama? Kumbe ni njia unataka tu pesa. Na mkiangalia watu wengi ambao Geoffrey aliwapoint, tukijua kwenye hiyo barua wapo, hakuna. Mimi naletewa sasa original barua leo naisoma vizuri guys. Ile barua ni watu wa banki walimuuliza pesa ambao unaingiza unaitoa wapi na haufanyi kazi? Tunaomba PayPal yako tuweze kuitambua. Benki ndio, sio government, si nini, ni bank. Amekusanya pesa onda kusaidia mtu ambaye amekutia madeni, hata mwanamke ambaye ako Gulf hajalipwa pesa yake mpaka leo. Venye unavurumiwa na watu Geoffrey, lakini hujihurumii. Anyway, wote nende kwenye nani. Congratulations bibi ya Patelo. Majirani hapa na pale, bibi ya Patelo amejitokeza na kuambia mashabiki zake kwamba msinitafute popote kwa sababu napitia magumu. Na magumu yenyewe inasemekana kwamba Patelo alimwaga ndani na mimba imeshaingia ndani. Kwa hiyo Diana kama Diana anajisikia ako hopeful hali, manake mwili wake bado unataka samaki mara omena, mambo ni mazito kwa namna anavyojisikia. Kwa hiyo mashabiki wa Patelo na Diana muweze kupumzisha kidogo. Bibi ya Patelo, chukua mic.
All my fans in Lord, I'm so sorry I couldn't make it. I ain't feeling well and I'm pregnant, so I can't make it all the way. Please bear with me. Next time I will come. You have a blast with my husband. Thank you.
Ngoja tumsengenye kidogo sasa. Na kama ana mimba, si amezeeka huyu, atafia leba. Mungu tu amfanyie wepesi. Kwani anabeba mimba na age hii? Hii age ni too much. Mimba tu imeingia ndo amekuwa namna hii. Ikishakuwa miezi 7 itakuwaje? Mimi nafikiria tu, sina ubaya. I'm just Unasikia mtu ajuza ameanguka leba, unajiuliza what is going on. Kwani anabeba mimba namna hii? Nauliza tu guys, hii ni age go. Patelo ni Gen Z. Huyu mwingine ni age kami, ni age go ako 72. Mbona jihurumii? Na Patelo kwani alimwaga ndani? Si Diana na watoto wakubwa wakubwa kabisa kama Patelo. Serikali unacheka. Hao ndio ule msemo wa kisasa, she still children. Majirani, ndivyo kunavyoenda. Bibi ya Patelo, tunakutakia kila laheri na Mungu aweze kukuonekania katika mambo yako yote, uweze kufanikiwa na ukizaa uzae kwa salama na amani. Asante sana, sisi kama majirani tunakutakia kila laheri. Aidha majirani, mwanamke mwingine ambaye anapitia magumu, ambaye huyo ni Madamu Available, ukipenda mwite Kawera, Madamu Gawagawa, ambaye huyo amegawa TikTokers nzima akiwapatia utamu kama utamu. Sasa bado anaendelea kulalamika kwamba anahitaji msaada mbalimbali na kusisitiza kwamba Kanyari alitoa pesa taslimu 300,000 kumtoa jela. Hapo hapo Gigidola amekuja na taarifa zaidi, lakini kabla ya Gigidola tuweze kumsikiliza pia nani binti huyo Kawira anadai kitu gani, maana hana shukurani.
Mimi nitajua aje?
Ah, this woman is lying.
Wewe huku kuwa mali safi hata ujinga na hiyo pesa yako huku kuwa hapo.
Stop lying, Kawira.
Wewe hata hukutoa 5 bob.
Stop lying, Kawira. Kawira.
Why are you jumping?
Stop lying.
Nimekuuliza swali. Mbona una jump? Wewe huku kuwa hapo?
I'm not jamming, but you are lying.
Ulikuwa hapo ikitolewa?
Unasema uongo kwa nini, Kawira?
Nimekuuliza simple. Umejuaje ni uongo na kuambia? Umejuaje ilitolewa yenye unasema? Ulikuwa hapo?
This woman is very, you are very stupid.
Hukukuwa hapo? Juu unaongea vitu na mdomo tu unaongeanga perepere.
Kawira, mwache hizo bado. Mimi nimekwambia tu kama as a brother.
Nimekuuliza ulikuwepo. Swali ya kwanza ulikuwepo.
Stop this rubbish, Kawira.
Swali ya pili
You are still young.
Ana jeuri.
Unasimama kwa madhabahu, unajua you are lying.
ulikuwa zilitolewa. How do you know kama hukukuwa hapo?
Unasema kwa madhabahu ya Mungu, unasema you are lying.
Unasema chenye kilitolewa. Kuna pesa yako imepotea, we uliniacha, kuna akakuja akalipa.
This woman is just a
Kuna pesa.
Umeona hizi vitu unafanya ndio maana ulikaa gap 4 years.
Mbona we una jump?
Hata kata kundu hakununua.
Mbona una jump?
Ah,
Ulikuwa hapo ikitolewa, we ulikuwa
Hizi ndio maana ulikaa 4 years. 4 years, guys.
wewe hata ulikaa hata 10 years, I'm still a kid. We umemea nywele ya white bado kichwa niache.
kid. Kidi tena.
Kawira, Kawira.
Wewe, Elizabeth, nimekwambia okay, you know what?
Kawira, stop this rubbish.
Sinendu tuwekee yenye nimechambwa hata sijaisikiza simu yangu ilikuwa imepotea. Hebu niwekee nimechambwa nisikie.
She's still a kid.
Simu gani imechapa? Kanyari alikununulia simu ya pesa ngapi kwanza ya pili?
Eh?
Mimi nafikiri unabeba watu fala hapa.
By the way, simu yangu iliibiwa. Si unaona ni account nyingine nimecreate.
Haya, iko wapi receipt Kawira? Kanyari alikununulia simu ya 30,000.
Unaona sasa venye uko nayo. By the way, Kanyari bought for me.
Iko wapi receipt Kawira alikununulia iPhone?
Unajua hiyo simu yangu iPhone 15 ijarudishwa bado.
We,
Mali safi unaongea sana na ujui anything. My phone got lost na account zangu zenye nimecreate ile iPhone yangu 15 ilishikwa, haijarudishwa bado.
Ah. Kizungu. Got lost. Ah.
After hiyo time sikuwa na simu ya kutumia, Kanyari akanibaia simu.
Uh-huh.
Kunibaia hiyo
Ongea.
100,000 ni ukweli?
si ni iPhone 13 Pro Max.
uko na receipt? Uko na hiyo receipt?
Sasa why mbona nikuletee wewe? Mbona nikuletee wewe?
Uko na hiyo receipt?
Mbona unaona sasa hiyo wivu, by the way mali safi punguza wivu.
Mimi nione wivu na wewe Kawira.
Ah.
Punguza wivu. Wivu ndo sasa
Kawira, mimi nione na wivu na wewe.
hiyo wivu sasa ndio uko nayo kwa wivu ndo
Wivu gani? Kawira, wacha nikwambie Kawira, I'm advise you as a sister.
sisi
Ah.
Wacha hiyo ujinga.
nilibaiwa iPhone nikaonyesha.
You are still young.
Hiyo sasa ni wivu na acha nikwambie mali safi sasa ni wivu inakusumbua.
Unasimama madhabahu, you are lying.
Kanaongea kama
Hiyo
Atitolewa na 300,000 just uongo.
sanduku.
And you even you know you unasema uongo.
kwani iPhone 13 Pro Max ni ya ngapi? Ni ya 10 bob ama ni ya
Kana jeuri.
Tecno hiyo yako?
Ninasema unasimama na madhabahu na nini na crocodile tears kusema ulilipa 300,000 kutoka kwa Gigiri police station. Kawira, you know very well you are lying.
Na nimekuuliza mali safi, ulikuwa hapo ukajua sio hiyo ilitolewa?
Kawira, kichapo Mungu atakuchapa.
Ulikuwa hapo ukajua sio hiyo ilitolewa?
Hakuna kitu unaweza niambia about Gigiri police station.
Okay, achana nayo basi kama hukuwa kama if you're not there, achana nayo, haikuhusu.
I used to stay there.
Crocodile.
Kama alikuwa hata 1 milioni itoke ni sawa, I appreciate. Wewe hukukuwa hapo. Mimi niliambiwa na nikatoka, simu ikapotea nikapotea.
You are just a liar, Kawira. Stop that nonsense.
Tuendelee na story, achana na mali safi, ni wivu inamsumbua na anaanzia kuniuliza unaniambia mali nikuletee, sikiza, unaniambia ati nikuletee receipt ya simu, nikuletee ndio ufanye nayo nini?
Mimi ni wivu gani niona na Kawira mtu amekaa gani 4 years hata katakuda kununua.
Wewe ulibuy.
Hata hii si muongo. Kawira, sisi tu watu si wajinga.
Sasa mbona nikuje kukudanganya? Unajua hiyo simu yangu iko na account zenye nilitumiwa Lion juzi na kina Papi.
Mwizi kapata mwizi mwenzake. Pwagu na pwaguzi.
Kawira, unakumbuka ukinipigia uko unataka kucheza mboka sijui nini?
Alikuwa unajua vile nimeteseka for one week sijakuwa online. Wewe tu ujinga hapa.
Tapuru.
Unakuja kusema ni uongo. Ni kama wewe unajuanga kila kitu.
Tuna hang.
Mimi nimekuwa offline, sijakuwa na simu.
Mepewa kadi. Tap tap the screen guys.
Sasa nitolee ujinga hapa. Hata ningekosa simu, angekosa kuninunulia, ungekuja kuninunulia tu ujinga hapa.
Guys, nataka kuambia wacha ni mute. Nataka kuambia guys, wacha leni.
Ile time sikuwa
Pwagu kapata pwaguzi. Mwizi apa ambatana mwizi mwenzake waanza kubishana. Aidha ni yasemekana kwamba wawili hawa baada ya kuulizana maswali na majibu, mambo ambayo yako behind the tent, Kawira na Kanyari wanajuana, hata kama inavyosemekana kwamba Kanyari anawezekana kwamba amemfukuza Kawira. Na mujiulize wale watoto wote ambao walikuwa 120 wote wako wapi? Kwa nini leo Kawira anaamua kuja kudai kwamba lazima mumchangie tena pesa? Na last time mlivyomchangia alifunga safari na kwenda zake kuenjoy Mombasa. Gigi Dola ana taarifa zaidi. Gigi, chukua maiki.
Uliamua kurun charity, it was a good decision, but at the same time it was not right time.
Aha.
Okay?
Ndio.
Because ulikuwa unapata mabrands Kawira.
Ndio.
Ulikuwa unapata pesa zako, ulikuwa unauza manguo zako, ulikuwa unafanya vitu vyote. Yani Kawira, in short, people are trying to say Pretty Woman was there for you. Pretty Woman alikukujia, but ukaanza kumdisrespect, ukaanza kumdharau, ukaanza kumfanyia nini.
Alimdharau.
But Kawira, acha nikuambie, nothing is too late. God anapeanga mtu second chance.
Where?
Guys, can you tap and share the live for me? That's humble request. Tap and share the live for me. Na kama unaweza nitumia heart me, nitumie heart me. Na kama unaweza like my video, go and like my video. Okay. Gigi, niko na shida, nibaie makaa nipikie mtoto uji. Enda kwa president wako Mali Safi, ama uende kwa president wa TikTok Nyako, ama uende kwa nani mwingine. Go to those people. Yes, me am a Ugandan. Ng'ombe ya Museveni. Yes. So hatuna hiyo pesa. Go to your president. Yes, thank you.
Wote wote. Jeneza au sanduku ni wale watu ambao ni masikini ambao tulikuwa tukiwadharau katika hii dunia. Majirani popote mlipo, jana usiku wa manane vita kati ya Kadama na Mkamba ikaanza. Sina mengi ya kuzungumza zaidi ya kuleta taarifa kamili.
Sichezange but sichezange uki so much but sichezange. Ukiniona nimekuchukua request, shukuru Mungu. Type yangu sifai kucheza by the way na wewe. Ukiniona nimejiuliza hiyo down nicheze na wewe, sifai.
Wow.
Hiyo ni ile nimekupea ile class.
Wow.
Hata hii sio gift, nimekupea class ya kusema I want to pray with you because you are mount and you are pushed. We mtu niliona unajenga vinyumba vya vimawe vile vinakorogewa, hauna asante. You are not my type bro. Type yangu nime struggle. Hata unafaa kunuka mdomo kwangu wewe, hata ni mtu wa kuokota compound yangu mauchafu paya ndio wakati uchafu wangu mbwa. Mimi nikuweke klasi yangu. Chokora hizi. Yaani ukipea time chokora wanaanza kukutusi.
Bobri hata kama.
Nimempea attention, nimemreceive, tucheze game, ameanza kunitusi.
Oh, kumbe alianza yeye.
Kama hivyo ndio tunacheza na machokora, halafu tunawasifu.
Oh.
Nicheze na watu wengine. Enda mugift hiyo chokora, mi sina hiyo time.
Niwaulize kabla sijaendelea. Kama Mkamba ndo alianza, hiyo sijaipata hiyo. Kama Mkamba ndo alianza kumtusi, but the way nani Geoffrey alivyorespond ni hatari. Alivyomrespond sio poa. Na huyu Mkamba pia, we Mkamba popote ulipo, sura ka kibiriti. Mkamba, una kazi ya kuhurumisha watu hapa. Na wewe unaanza vita ambazo hutoweza ili watu wakuonee huruma. Shetani mguu mmoja. We Mkamba uko wapi? So tukishaona hivi Geoffrey amekuandama, amekujibu ndio vibaya, but kwani wewe ndio mwanze? Sipendi watu wanatafuta sympathy kwa watu. Mtakuwa mnachokoza watu wakiwajibu vibaya, mwisho wa siku Mkamba, Ukiangalia mambo ya huyu Mkamba siku zote ni sympathy. Ameachwa kwa Cindy, amekaa barabarani, amechukua video namna, ameweka mikono kwa kichwa, eti ni kwa ameleta nani, imeleta kioo, miro sio namna gani. Mambo yake ni sympathy, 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 sympathy. Fardosa wa kiume. Hapa ilikuwa ni kidogo ni muinue Geoffrey tena, ni muinue juu juu. Lakini mwisho wa siku wewe ndio ulimwanza. Geoffrey alikuwa ametulia. Mpaka Geoffrey anakuambia wewe sio size yake, hataki kucheza na wewe. Nitani mvamie nimwambie kwa nini mnadharau watu? Lakini kumbe ulianza wewe. Mwenye ile recording ya Mkamba ni tag haraka, ni tag nione. Lakini mabloga wameweka Geoffrey. Geoffrey ni pumbavu, ni punguani, hajitambui, lakini vitu vingine pia tusimsemee uongo. Msema kweli mpenzi wa Mungu. Anafanya upumbavu wake na mambo yake Germany, lakini vitu vingine pia tusimpige vita for no reason. Hi Jerry. Sasa ukisikiliza hii hapa, unaweza ukampiga vita Geoffrey for no reason. Kumbe huyo Mkamba ndo ameanza maneno yote. Hebu nisikilize vizuri.
Sichezange uki so much but sichezange. Ukiniona nimekuchukua request, shukuru Mungu. Type yangu sifai kucheza by the way na wewe. Ukiniona nimejiuliza hiyo down nicheze na wewe, sifai.
Na domo lako.
Hiyo ni ile nimekupea ile class.
Wewe Mkamba na domo lako kubwa kama sanduku la kuzikia watoto. Hapa ningemuinua Geoffrey kwa nani, kwa kitu ambacho hakipo. Taka taka. Hebu ni focus.
Genie X66.
Guys, mimi sipendi ujinga, sipendi mtu kuonewa, yani kuonewa, unaona? Geoffrey ana ushenzi wake, lakini pia tusimzidishie mzigo kwenye hili. Pia huyu Mkamba pia amemkosea, hata kama amemjibu hivi, lakini Mkamba ndo alianza mambo yote haya mengi. Kwa nini watu wanajiuliza Cindy aka malaya wa kizamani, mlokole wa sasa, huwa tunamuita mlokole wa sasa? Majirani katika historia ya Cindy. Kwanza jana usiku yasemekana kwamba katika live ya jioni wakiwa Ohangala, yeye King Master na mpenzi wake Cobra, majirani alibanwa na mkojo Cindy na akakojoa tukiwa live. Haraka haraka Cobra akakimbilia kumute, lakini nilikuwa nimeshasikia kila kitu. Amefungua kipochi manyoya kikipiga firimbi kwa haraka haraka, mwanaume wake alienda akamute akamstiri. Lakini twajiuliza kwa nini tunamwita mlokole wa sasa? Historia hii hapa.
Accept him. He's calling you. He's waiting for your heart. Accept him. Bosskhan, accept him. In Jesus' name.
Mnasikia kitu?
Amen. Amen. Can I read for now that Evans is coming now? Can I read the Bible again so that Evans can understand?
Eti hapo alikuwa ameokoka.
Yes, you can reread.
Mnasikia?
So Evans, we are reading from Ecclesiastes chapter 11, verse number 9. That is the verse of the day from Cindy Reborn, Evangelist Cindy. And the Bible says, verse 9, you who are young, be happy while you are young, and let your heart give you joy in the days of your youth. Follow the ways of your heart and whatever your eye sees. But know that for all things, God will bring you into judgment.
God will bring you into what, my verse?
Hallelujah.
Will bring you to in what? Judgment.
Judgment.
Judgment days come.
Judgment.
Do whatever you want. But know that there is judgment day, my brother. There's what?
Judgment.
Evans, there is what? Judgment day.
Judgment.
Judgment day is coming.
Judgment day.
Now you many young people, you can enjoy your life. You can do whatever you want in your life. You can do everything you feel to do in your life as a young mother association. As young boys, you can do everything.
Hallelujah.
But no, at the end of all this, there is a judgment day.
Glory be to Jesus.
Glory.
Nakufa.
Jesus is Almighty God. He is Almighty.
Jesus.
Everybody bow before him. Makata.
Jesus, my
Oh, everybody bow before him. He is Almighty God.
Jesus, my
Makata rutu kulerene. Makata ila kulerene. Eye Ruth maduong. Yesu opaki.
Amen.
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 Opaki jawar. Yesu opaki.
Yeah. Amen.
Anasema Bwana asifiwe guys. Anasema Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Asifiwe Bwana wa Sabato.
Amen.
Yesu apaki.
Yesu apaki.
So I think Cindy, you can preach in Luo and Evans and I translate.
Atapaki gari gani? Sasa sijakuelewa.
Don't pray, amen.
Huyu Cindy.
Please continue, Cindy. Pastor Evangelist Cindy, continue.
Who has a question? Bosskhan, do you have a question after those preach?
I just say congratulations, you're born again. You're doing good, you're doing well. Keep it up. Yeah, keep shining and God bless you.
Thank you so much. Don Gray as my ex-husband. What can you say? Yeah, don't laugh, my dear. Those are gone, past gone. Come up.
Now, me, I have a question. Now, what do you advise to a person who really want to live a righteous life, but still is not well convinced that God is alive and the word of God is yes and amen?
What is Razias in Kiswahili? Pastor doesn't know Kizungu. You understand your pastor now.
Nuru, kuishi kwa nuru, kuishi kwa nuru,
Nuru ni nini na Kijaluo?
kuishi bila dhambi, dak maonge richo.
Oh, if you want to, now I understand.
Maongeri.
Yes.
Ukitaka kuishi bila dhambi, you just avoid. You avoid bad things, thieves, what. You be holy to God as long you accept Jesus Christ in your heart.
Thank you, my darling.
Jesus will talk to you.
Thank you, sweetheart.
Even hata kama unaenda unataka kuiba, kuna kitu itakwambia iba kama uko na imani.
Thank you. Thank you. Oh,
Iba, na ingine itakwambia go. God is talking to you. Say amen.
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 Thank you, my darling. Thank you so much.
Another question.
Apostle and Pastor Cindy,
Thank you. I really appreciate you.
why did you decide to get baptized?
Ooh, thank you. Mungu akubariki.
Yes, we want some other people to get baptized too.
Why I decided to be baptized?
Jamani, brr kuchuku chuku.
In the past, you know,
Wewe pasa acha maombi kidogo tutu. Dubai by train. Dubai nimefika. Roso uko wapi wewe? Akili Roso ulipotelea wapi na wewe? Niko Dubai nahangaika desert. Wewe uko wapi? Majirani makofi kwake. Ay, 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 ay. Makofi kwake tafadhali. Niko Dubai natafuta watu wa kunipokea siwaoni. Nahangaika desert. Mungu akubariki my sweetheart darling. Shukrani sana and I really appreciate. Ona vitu hivi. Hii nini?
Hapo sasa ukifa uote kaburi lako lanuka ubani.
Hii nini? Barikiwa mpaka ushangae. Shukrani sana my sweetheart darling. Mungu akubariki akuzidishie ulipotoa siku zote yani. Ala, ukifa hauozi na ukioza haunuki. Yaani ulipo ngozi yako ni nyeupe kuliko hata malaika. Shetani mwenyewe anakuogopa. Ndio maana mbingu na ardhi zinakusogelea. Ndio maana watu wazuri kama sisi tuko karibu na wewe. Makofi kwako tajiri. Tuendelee na pasta kidogo tukisonga mbele. Mnacheka kitu gani?
bad businesses.
Tajiri, kuna kiti chako hapo juu, kuna kiti chako kinakusubiri.
My friend, my brother, you know that.
You know my past business now. I used to do bad, but I come and realized that there is somebody who's called God. I have everything in my life now.
Tuma request.
I can tell you, but I don't have God. I am happy. God has given me everything I want, but I have never accepted God.
Yes.
But now I say, God, you give me everything. You give me everything I desire in my life, but I don't have you. I need you in my life. I need you in my life now, God. I need to accept you, to give thanks to you, to spread your word across the world.
Hallelujah.
Another question.
Majirani, hiyo ni historia fupi ya kinyongi au malaya wa kizamani, mlokole wa sasa. Hapo alikuwa ameokoka zaidi, akituimbisha haleluya amena. Tukajiuliza, huu mlokole kweli atawezana haya mambo kabla hajakutana na King Master, na hapo akiwa kwenye uokovu wa hapa na pale. Aidha ni majirani, habari nyingine ambayo imetufikia, Geoffrey anatafuta makaratasi by fire by force. Habari imenifikia hapa nikiwa nimekaa, yasemekana kwamba usiku wa juzi alilewa baada ya kuleweshwa na msichana mmoja ambaye jina lake nimeambiwa nisimtaje, yuko hapa TikTok. Yuko TikTok na alikuwa live muda si mrefu. Inasemekana kwamba walitombana mpaka zaidi ya mara 7. Geoffrey akili yake ikimtuma kwamba anamuomba Mungu aweze kumpatia mimba ili apate makaratasi. Mwisho wa siku Geoffrey amepata depression, hajui itakuwaje. Lakini kwa wakati wa kumwaga alikuwa akifikiria watu wengine na sio huyo msichana. Geoffrey, popote ulipo, tueleze what is happened. Chukua.
Makaratasi. Ameniambia atashika mimba, sijui atashika. Ile kutombana tumetombana. Tumetombana tukiwa walevi. Akaniambia usiingie live. Na mimi napenda TikTok. Oh. Nataka mtihani, mtihani, mtihani. Tumetiana. Alafu mafikirio yangu ilikuwa kwake. Sasa kukaa, nimekaa nikifikiria mtu mwingine. We, ameniambia fikiria hata kitu yote, niko na sasa niko na kazi ngumu guys. Asiposhika mimba ama ashike mimba.
Ala.
Amekamu mara amekojoa kama kanini. Alisa kanini. Huyu mwenye tumetomana, huyu anakojoa kama Alisa kanini. Anakojoa kama mfereji huyu.
Ala.
Huyu hata sio kukamu, mpaka kamuuliza kwani umeweka maji kwa kuma. Huyu anakojoa mpaka mnatoa mablanketi, mnarusha matawi huko nje. Amemwaga maji kwa kitanda. Saa hiyo ni kama amemwaga spam zote nje. Yeye kukojoa amekojoa. Amemwaga kwa hizo matawi tukaenda. Mi hata ndio maana sitakangi kuuma because sasa mnaniingiza kwa dramas. Hey, wacha tu niende nyumbani nilale. Amemwaga kwa mablanketi, tukachukua hizo vitu kuosha. Kama saa ile mmeniona kwa live, yeye ndiye alikuwa anatoa toa vitu. Ui. Akaniambia usiingie live. Sasa mimi na mimi yeye ikawa yeye bila yeye. Normal na amechafua vitu. Sasa yeye anapaki akiosha.
Geoffrey anadai anapitia magumu baada ya mwanamke huyo usiku kubanwa na nyege, na hapo hapo akaamua kujisaidia naye. Mwisho wa siku, kilichomshangaza zaidi ni maji alikuwa akitoa kwenye kipochi manyoya yakimwagika kama mkojo wa tembo. Na hapo hapo Geoffrey amesema kwamba anamwomba Mungu labda itokee kwamba ni mimba imeingia ili aweze kupata makaratasi. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Na baada ya hapo afunga safari na kukimbilia ukimbizini, na huku akisema kwamba Kuna mwanamke hapa TikTok amemkosea sana aitwaye Joy Joy. Nikiuliza wanaulizana nini, what is happened between Joy Joy na Geoffrey, inasemekana kwamba safari ya Steve Nice ya kwenda Germany alitakia kwenda na Joy Joy. Baadaye Joy Joy alikunywa pombe 275 akarusha Lion 222 kwa Lady Jacqueline akakosa nauli au tiketi ya kumpeleka Germany. Kwa namna hiyo Geoffrey alimkasirikia sana na akasema kwamba atadili naye kindukulu kindikili kindakili kindakala. Geoffrey, chukua maiki.
Cheza na mimi. Nitakupeleka mbio kama broki. Ulikuwa mkuje na Steve ukasota ukatuma pesa. Steve akakuja akaniambia ati Joy alikuwa akuje but pesa alituma yote akiwa mlevi. Ukatumia watu marayo my universe umbwa. Chokora mzee. Nitakuangaiza hii TikTok unijui. Cheza na mimi. Cheza na mimi.
Joy umepigana Joy Joy si ya Amerika.
Cheza msikilizi wanakutana. Walikuwa wakuje na Steve.
Oh,
Akatumia watu ma universe ma nini, akabaki empty. Akakosa pesa. Steve akaniambia huyu ameshaisha.
Oh, Steve alikwambia.
Steve alikuwa ananipea kila siri yake. Si amefungua hiyo kazi ya watu wazee.
Joy Joy.
Ameandika watu watatu. Si mimi Steve akaniambia hii huyu hana pesa mbara mbele ameisha. Sasa usinicheze broki broki mafi chokora. Mimi you are not my type. Steve alinifungulia, aliniambia kila kitu yenu. Mnajifanya Steve ni rafiki yenu. Steve alifungua
Na Joy Joy yako wapi? Guys, hebu mshare Joy Joy live ame end.
aendi account because itaenda nikiamua. Account itaanguka once by buyer. Mali safi.
Eh.
Continue nakuja tena, wacha nitangaze.
Hapo hapo Geoffrey ajitokeza na kudai kwamba Steve Nice alipeana siri zote za Joy Joy, na hapo ya kusema kwamba Joy Joy ana nafasi ana biashara ambayo amefungua ya kulea wazee na wafanyakazi ni watatu, anapitia magumu, kwa hiyo nauli alikosa. Sio maneno yangu, ni maneno ya Kadama kutoka Germany akizungumza mambo ambayo yanaendelea. Ghafla bin vu drama ikatokea pale katikati, endapo pale Samiri anadai kwamba kuna mwanamke ambaye amemvamia kwenye mapenzi yake ya kizamani na sura yake ya kisasa na kudai kwamba yeye hamtaki na kama akiamua kunywa sumu anywe sumu. Watu wengi wanajiuliza kwa nini wanawake wengi wanajipeleka kwa Samiri wa Anabenta na huku hawajifunze mambo mengi ambayo Anabenta amepitia au wanawake wengi ambao wamepitia bullying na kuanikwa uchi zao kwa mitandao. Watu wengi wamejiuliza baada ya Samiri kuzungumza maneno haya.
Yangu. Mtu mimi si niliwaambia mimi kwa TikTok mimi siendi kukatia, sijaenda kukatia mtu kwa dunia yangu. Mimi sijaenda kukatia mtu. Mtu akikuja nikatie niingie box niseme niache. Mimi hata siingiangi box. In fact, I don't even date, man. The only person who knows who I'm dating ni Nana. Hadasa ndiye anaweza jua mtu mwenye ana date.
Nani?
Eh?
Nani?
Some things are just for TikTok fun. You guys take everything so serious. Hata even you don't even have an idea who I date. Hmm?
Bwana
Mtu pekee kama anaweza jua mtu mwenye ana date ni Nana. Kama wewe si Hadasa, you don't know nothing. Hmm?
Nanao
You know nothing. So nyinyi mnakuja mko na maneno, mko na maneno. Mko na maneno by the way.
Nanao
Mimi msinilete. I am having the best day of my life for this year. Na nyinyi mnataka sasa kuja kunipandisha mori hapo kuniongelesha mambo zingine.
huyo ni nani tena huyo? Ni nani huyo?
Tena umemruka. Nimeruka nani sasa?
Ni nani huyo na?
Surely. Nimeruka nani? Eh? Hii ni TikTok, guys. You have to understand this is TikTok. Some of us, we know how to navigate TikTok. Msiniletee makasiriko. Mimi I told you long time ago, mimi I don't seduce women. I've never, the last time I seduced a woman, nikaenda kukatia dem kwa 2013. So mimi sikatiangi mtu. Sasa wewe kama demu wako amekuja kwangu, don't come here crying and saying mimi nimekuharibia ndoa.
Ala, kwa mnamkatia Samiri.
Usikuje kulia eti nimekuharibia ndoa. Mimi I have women on my platforms and my inbox. Wengi, thousands of
Baada ya hapo Samiri adai kwamba wanawake wengi ndio wanaomkatia inbox na yeye hahusiki na chochote. Woto woto nipeleke na Mburukenge, umejileta mwenyewe. Fungua na kamera haraka sana. Fungua kamera.
Unacheka na nani Mkamba?
Eh?
Kwa nini unamtusi Geoffrey?
Hapana. Where you are my OG? I did it.
Wewe kwenye uOG sipendi mimi nasimama na ukweli siku zote. As long as hata kama mimi niko hapa tunakusaidiaga, hiyo ni malipo ni kwa Mungu. Lakini kwa nini umtusi Geoffrey? Mwisho wa siku Geoffrey alipokujibu tunataka tumwataki yeye, kumbe wewe ndio ulianza. Why unamtukana Geoffrey?
Hapana. Tulikuwa tunacheza game. Tulikuwa tunacheza game. Alafu Jopli unajua penye sasa alikuwa anacheza na Nyako. Nyako akiwa na point ziko juu anamchamba.
Nimekuuliza wewe na Geoffrey, huyo mwingine anaingilia wapi? Focus nachokuuliza, kwa nini ulimtusi? Wacha kujifanya, nitakupiga pasi ya kichwa. Kwa nini ulimtusi Geoffrey?
Mimi sikumtusi.
Ah,
Mimi sikumtusi.
si nilikuwepo hapo.
Mimi sikumtusi, mimi nakwambia ukweli.
Mkamba, vitu vingine wacha sympathy.
Sikumtusi.
Wewe ndio ulianza kumtusi Geoffrey. Geoffrey alivyoona mambo ni magumu akakujibu alivyokujibu. Unaelewa? Na hii majibu ya Geoffrey, mwisho wa siku kama mtu asipotumia akili itaonekana na kuonea. Yaani wewe ndio ulimuanza. Unaona Geoffrey ana mabaya yake ndiyo, lakini pia tusimuonee. Unaona? Wewe umekuwa too much. Kila kitu unatafuta sympathy, sio vizuri. Sio vizuri. Wacha huo mdomo unafungua wa nini? Mbona? Kuwa kama binadamu wa kawaida. Mimi nimekasirika na wewe.
Hapana. Mimi sijafanya kitu mbaya. Mimi sijafanya kitu mbaya. Watu wameniambia nikuje huku unaniita. Nikakuja.
Mimi nimekuita.
Mimi nikwambie bosskhan, wewe you are wewe ulinisaidia. Sasa mimi Joblin ndio tulikuwa tunacheza match na yeye.
Kwa nini umtukane Geoffrey?
Wacha nikwambie kinagaubaga.
Hiyo ndo tatizo. Mimi nimesema hivi.
Geoffrey akakuja,
Wewe ndio ulimco-host Geoffrey. Baada ya kumco-host Geoffrey ukaanza kumtusi, amekaa kimya kama bubu na kutazama. Nilikuwa ukamtukana matusi yote ya duniani ukimtazama. Mwisho wa siku Geoffrey akakwambia kwanza hana hadhi ya kucheza na wewe. Wewe ni low class na vitu vingine. Amekujibu venye alivyokujibu, but wewe ndio chanzo cha matatizo yote. Unaona? Tuseme tu ukweli. Wewe umekuwa ni mtu wa kutafuta sympathy. Ni ukweli unahitaji usaidizi, unahitaji vitu vyote, ni ukweli, lakini usitumie majina ya watu kupata usaidizi. Unaona? Kwa mfano hii ya Geoffrey ilikuwa ni mkanyage. Ningemkanyaga mwisho wa siku bila kuangalia upande wa pili. Kumbe wewe ndio chanzo cha Geoffrey kufunguka na kuongea yote yale. Kwa mfano Cindy alikualika sio kwa birthday. Baadaye baadaye ukaishia njiani, mambo yakaharibika, ukatengeneza video umejishika kwa kichwa barabarani, huku umeshikilia kioo kikubwa, utafikiri ni kioo cha marehemu. Tukijiuliza hiyo nguvu unapata wapi ya kujirekodi mpaka unapitia magumu namna hiyo? Hapo tumkanyage Cindy, mwisho wa siku tukuonee huruma. Hii haiendi hivyo. Kama mtu atakuchangia kukusaidia, atakusaidia na roho yake, lakini usiharibu jina la mtu mwingine kujinufaisha wewe, sio vizuri.
lakini bosskhan, mimi wacha nikwambie, Cindy alikuwa amenialika birthday. Mimi sikufanya yeye ya ku sympathy. Alikuwa amenialika yeye mwenyewe. Alikuja kwa life yangu nikamwimbia happy birthday. Kumwimbia happy birthday hata watu walikuwa hapo. Akaniambia you can sing better. Let me unaweza kuja kwa birthday yangu. Nikamwambia of course.
Hiyo nimekupa mfano ya namna unavyoenda na sympathy. Hiyo ni mfano tu, ni kawaida. But kwa hii ya Geoffrey umemkosea sana. Umemkosea Kadama na matatizo yake yamemtosha. Yeye mwenyewe akili yake haifanyi kazi. Ameshapitia ma depression na mambo mengine, pressure zingine huko. Then unakuja unaanza kumtusi. Sijui mambo ya ajabu ajabu, umetoa maneno ya mdomoni, maneno mazito. Sijaamini kama ni wewe hapa. Mwisho wa siku sasa kumanina.
Hapana.
Shuka. Ile kuna namna mtu anachukua inaitwa advantage, sielewi hiyo hiyo. Tindi mwitie akamshusha Tindi. Alichokifanya next ni kitu gani? Tindi anaenda kupanda kwa platform Kumharibia jina Mwiti mpasuka macho, kutumia sympathy ya majina ya watu wengine. So na Mkamba pia hii tabia utaacha, sio vizuri. Ile siku ya issue ya Cindy ya birthday, ile video yako ilitutia huruma, tukaingizwa na nyege. Thank you Joy Joy, thank you so much. Tukaingizwa na mambo akawa ni mengi, tukaanza kumkanyaga Cindy eti kwani amekualika kukualika, but because of your video ambayo ulitengeneza kwamba umeachwa kwenye mataa. But kwenye hili ile ambalo linaendelea, hatuwezi tukachukua mawe yote tukampiga nani, tukampiga Geoffrey. Geoffrey ni kweli amekosea, chai yake tumekunywa leo, kwa majibu ambayo amekujibu hayakuwa mazuri, but wewe ndio umeanza. Na kwa mtu ambaye kwamba mimi kwa mfano mimi nishaanza kumjaji Geoffrey na kusema kwa nini Geoffrey anaibisha watu, kwa nini anajiona ni mtu wa ajabu, kwa nini anafanya moja mbili tatu, because ya wewe. Afu wewe una akili timamu, lakini unajitoa akili, unajifanya pungua muda wote, umefungua mdomo namna hii, utafikiri ni samaki za abundance. Unajitoa akili na ufahamu. Hatupendi watu ambao mnakuja kuharibu majina ya watu ili kutafuta sympathy. Si maajabu nimekushusha hapo, utaenda kupanda sehemu nyingine. Bosskhan alinishusha, sijui namna gani kutafuta jina. Mimi nitakuzika ukiwa hai, ole wako unitaje kwenye mambo yenu hapo. Na mimi nikimsaidia mtu, hiyo ni yangu na Mungu, haimuhusu binadamu mwingine. So ukiniita my OG, kani nikikuita OG, ukiniita OG ndo ni side na wewe? Hapana, naenda na ukweli ambao unaendelea.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.